Yo bwana, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli ya Kachacha Media na Kachacha TV. Hapa nimekuletea mwendelezo wa movie ya Mzee Likoma au KP na Zebuu inayoenda kwa jina la Mr. Money. Kama unavyojua movie hii ina vituko vingi sana, ina vichekesho sana, lakini pia ina mafundisho. Kwa hiyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, na kuomba uguse neno subscribe ili kupata miendelezo ya movie zote au series zote kali ambazo zinaruka nchini Tanzania kupitia mtandao wa YouTube. Kama tulivyoona katika episode ya 21, matukio mengi sana yalitokea, lakini hapa leo nakuletea mwendelezo wa episode ya 22 na episode ya 23 kwa review matata sana. Bila kupoteza muda, katika episode ya 21 tumeishia sehemu ambapo Mzee Likoma anadaiwa milioni 84 na daktari ili aweze kutibiwa mguu wake endapo ataenda nchini Kenya. Lakini movie yetu ilianza sehemu ambayo Mzee Likoma ameenda kufuata faili shambani ambako alimua Dibose. Bwana, inawezekana hujawahi kuitazama movie hiyo, ngoja nikupe historia fupi kidogo ya movie hiyo. Ni kwamba movie yenyewe inaitwa Mr. Money, ambapo Mzee Likoma ndo mwenye pesa hizo, na pesa hizo alizipata baada ya kumuua rafiki yake anaitwa Dibose. Lakini rafiki yake yule kwa sasa amekuwa kama jini au mzuka ambaye anamtokea muda wote akiwa ndani na nje ya maeneo hayo. Na siku moja walitaka kuuza nyumba, ambapo KP ni mtoto wa Mzee Likoma alitaka kuuza nyumba kwa mpango wa kushirikiana na baba yake, lakini mpango huo ulidunda, maana yule mzimu ambaye ni Dibose alilichukua lile faili na kulipeleka sehemu ambapo aliuawa na huyo mzee. Kwa hiyo hakutaka ile nyumba ifanyaje iuzwe, lakini mzee huyo alipewa pia sharti na yule mzimu kuwa afuate ile faili katika lile shamba ambapo alimuua. So mzee akafunga safari bila kuaga watoto wake na akaenda kufuata faili, na katika safari hiyo alipoenda kufuata faili alishtuka amekanyaga msumari wenye sumu, na inavyoonekana kabisa ni kwamba jini yule ndiye alimwekea ule msumari ili aweze kukanyaga na apate matatizo. Na katika episode ya 21 tumeona pale Mzee Likoma amekatwa mguu baada ya kukanyaga huo msumari wenye sumu. Kwa alivyoenda kwa daktari akakatwa mguu ili sumu isizidi kuenea, lakini pia bado kabisa sumu haijatoka, ndio maana inatakiwa hela kama hiyo ili kuweza kutibia mguu wake. Sasa shida inakuja kwamba watoto sasa hivi hawataki nyumba iuzwe, lakini mzee anaumwa na inatakiwa matibabu na hawana hela nyingine na hawana kitega uchumi zaidi ya kuuza nyumba. Kama unavyojua, Sheila ambaye alikuwa ni mke wa Mzee Likoma aliondoka na hela zote za mule ndani na kumwacha mzee pamoja na watoto wakiwa wanaishi na asset ya nyumba tu. Hivyo basi tuendelee katika episode ya 22 nini kitatokea, lakini kwa historia fupi ni hivyo. Yani hiyo ni review ya movie ya kwa ufupi jinsi ilivyo kwa episode ya 21 na episode za huko nyuma. So hapa nakuletea mwendelezo wa episode ya 22, episode ya 23 na zinazoendelea. Kwa hiyo kuwa na mimi, hope utapata kitu kizuri kabisa. Katika episode ya 22 tunategemea nyumba ya Mzee Likoma iuzwe na watu hao warudi katika hali duni sana, kwa sababu ili mzee apone natakiwa hela milioni 84 na dalali amefika pale katika episode ya 21 akiwa anadai kuwa milioni 85 ndio inatakiwa kwa mnunuzi ambaye amepatikana. Kwa hiyo nyumba inatakiwa iuzwe ili mzee apone. Hivyo basi katika episode ya 22 tunategemea kumuona Mzee Likoma akienda kutibiwa Nairobi, lakini pia tunategemea kuona KP, Zebuu pamoja na yule mfanyakazi wanarudi katika maisha duni. Lakini mbali na hapo, tunategemea kuona adhabu kali aidha ya kifo au kitu chochote kama vile kukatwa sehemu ya mwili na kuteseka sana kwa upande wa Mzee Likoma, kwani mali zake alizipata kwa kumuua rafiki yake ambaye amegeuka mzimu. Kwa hiyo katika episode ya 22 tunategemea Mzee Likoma azidi kupata mateso kuliko yale ya mwanzo. Lakini pia katika episode ya 22 pamoja na episode zinazoendelea tunategemea kuona au kutakuwa na mkanganyiko wa shule, kwani KP na Zebuu tayari walishaharibu. Hivyo basi hatutegemei kuwaona tena shuleni, na ndio maana katika episode ya 21 hakuna sehemu ambayo imewaonyesha wawili hao wanaenda shuleni. Kama unavyojua, walidanganya kuwa baba wao amekufa ili wapate rambirambi baada ya mambo kuwa magumu, lakini pia mwalimu wao alishagundua hilo kuwa baba hajakufa. Kwa hiyo tunategemea kuona katika episode ya 22 na episode zinazofuata KP na Zebuu masomo kwa yakigonga mwamba. Mbali na hapo, tunategemea kumuona yule mdada wa kazi akiwa na maisha mazuri, kwani Tunategemea kuona mzimu wa baba yake Diboss ambao utakuja utainunua ile nyumba na kumkabidhi kila kitu. Kama mnavyojua ile nyumba sio ya Mzee Likoma, ni nyumba ya baba yake na yule mdada wa kazi ambaye anafahamika kwa jina la Diboss. Kwa hiyo tunategemea kuona dada wa kazi anakuwa na maisha mazuri sana kuliko hawa kina KP. Lakini mbali na hapo, katika episode ya 22, episode ya 23 na episode zinazoendelea tunategemea kumuona Sheila akiwa anatafutwa na kina KP. Unajua kina KP kwa sasa wapo katika hali ngumu na wanajua mtu ambaye amechukua hela za baba yao ni Sheila, ameenda kula bata. Kwa hiyo tunategemea KP na Zebuu waungane ili waweze kumtafuta Sheila popote alipo ili waweze kukomboa hali ya uchumi wa maisha yao. Kama unavyojua nyumba inauzwa milioni 85, alafu wao matibabu yanatakiwa milioni 84, mara usafiri kwenda Nairobi, ina maana hiyo milioni 1 ambayo imebaki juu inaweza kaenda kutumika huko. Kwa hiyo tunategemea kuona KP, Zebuu pamoja na mdada wa kazi wakiwa wanamtafuta Sheila au Miss Sheishe ili waweze kurudisha hali ya uchumi ya maisha yao. Lakini wakati huo huo katika episode ya 22 tunategemea kumuona Sheila pamoja na Kisai wakiwa wamefunga ndoa, maana wawili hao waliiba pesa kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Kwa hiyo itakuwa wameenjoy vya kutosha na wametumia vizuri na wanategemea kuwa wamefunga ndoa. Hivyo basi hata kina KP wakienda kumtafuta Sheila katika episode ya 22 na episode zinazoendelea wamkute kwa Kisai. Mbali na hayo, pia katika episode za mbele kabisa tunategemea kumuona Zebuu akiwa amepata bwana au mwanaume au mchumba. Kwa unavyojua kwa sasa ameshakuwa mkubwa na shule kama ndio hivyo tayari washazingua kwa kosa la kudanganya. Kwa hiyo unategemea kuona Zebuu akiwa amepata mchumba na akiwa na familia yake, huku KP naye akiwa ametafuta mwanamke, na ikiwezekana kabisa tunategemea kuiona ndoa kati ya KP pamoja na mdada wa kazi ambaye anaitwa Nora, maana huwaga hawamwamini kabisa, ni kwa kuwa wanamuona kuwa mchawi, na hilo ndilo litakalosababishia warudi tena katika maisha mazuri, kwani Nora kwa sasa anaishi kwa nguvu ya mzimu wa baba yake ambao unaweza kumfanyia kitu chochote kile ambacho yeye anahitaji. Kwa hiyo unaweza kumpa utajiri, unaweza kumpa nini. Kwa hiyo unategemea kumuona KP anamtafuta Nora au anamtongoza Nora na kuwa mchumba wake ili mambo yawe safi. So katika episode ya 22 na episode zinazoendelea tunategemea mambo kama hayo. Bwana, movie inaitwa Mr Money kutoka kwa Mzee Likoma. Ni movie kali sana ambapo ina vichekesho, unajifundisha, unajifunza na kuangalia burudani kama hizo kama zote. Kwa hiyo nakuomba subscribe, pia uguse alama ya kengele. Asante.